E bana, unaambiwa ukiwa muongo jitahidi pia kuwa na kumbukumbu, kwa sababu uongo ni moja kati ya kitu ambayo ni ngumu sana kuirudia hata ukiwa mbele ya sheria. Ukijitahidi tahidi kuzungusha maneno inakuwaga ngumu pia kunyoosha ukiambiwa rudia kile ambacho umekizungumza kwa mara ya kwanza. Yeye anaitwa Hamisa Mobetto. Leo kwa mara ya kwanza imekuwa ni ngumu pia kuendelea kupretend ama kuishi kwenye maneno yake ambayo ilikuwa kama ni diss kwa girls wote ambao wamekuwa wakipaka kucha zao rangi, ambapo yeye alitujuza pia kwamba huaga hajihusishi kabisa na hizo mambo du, na ikiwa ilikuwa kama ni kitu ambayo iliwaletea kero hivi watoto wa kike, na wengine wakasema ngoja kwanza tukupe muda tukamata tu. So kupitia Instagram yake kwa siku ya jana, ebana, Hamisa alijichanganya sana. Inawezekana pia hii hapa ikawa ni story ambayo kwako imekushangaza kwanza ilivyokaa, kwa sababu mpaka sasa hivi hii ni moja kati ya video clip ambayo wadada wengi wamekuwa wakizungumzia sana kwenye mitandao za kijamii, na kama wewe ni mtoto wa kike nafikiri utakuwa unakumbuka vizuri kitu gani ambacho Hamisa alikizungumza juu ya kupaka rangi kucha zake. Na mara mwisho pia nakumbuka tena alitupanga kwamba moja kati ya sababu kubwa ambazo zimekuwa zinapelekea yeye kuto kupaka hizo rangi kwenye kucha zake ni kwa sababu ana tabia za kutafuna tafuna sana kucha, so anaona kama inamkata steam, yani huwa anang'ata sana kucha, so huaga hapaki kabisa hizo rangi bwana we. Mwisho wa siku mambo yamekuwa sio mambo. Naitizama kutokea wapi HOT Chamber sasa hivi, wakati mimi nakujuza undani wa story nzima juu ya Mobetto pamoja na rangi za kucha. Unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi na ukaniambia pia kwamba bro, oi cousin, naitizama Hot Chamber kutokea place fulani hivi. Kama ni nje ya East Africa unaweza kuniambia pia, kama ni East Africa hapa hapa nyumbani kwetu Bongoland Kenya plus 254 pamoja na UG Uganda, Burundi na Rwanda, unaweza kuniambia pia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi Hot Chamber. Mimi nitaenjoy ile kinoma noma. Najua pia leo ikiwa ni moja kati ya siku nzuri za kazi pia kuhakikisha mtonyo unapatikana na maisha yanaenda poa. So inawezekana unaitizama Hot Chamber ukiwa job, ukiwa home, press yoyote. So sure that tunazungumza lugha moja sasa hivi hapo, nitumie ujumbe wako halafu itakuwa imekaa poa ile kinoma noma. Ikiwa bado mimi napambana na mafua yangu, naamini tunasikilizana uzuri sana. Sasa bwana Hamisa Mobetto, moja kati ya jambo ambalo lilifanya na likaonekana kidogo kwa kila kina dada kwa kama wenyewe wanaitaga kama kujishaua hivi, yani kujikuta mjuaji, kujikuta hizo mambo mimi sipendelei, ni pamoja na hili jambo la yeye kutujuza kwamba katika vitu ambavyo huwa hapendi na hafanyi ni kupaka rangi kucha zake. So inawezekana na kusurprise pia ukifikiria urembo wa Hamisa pamoja na mambo zake kibao, eti hapakagi rangi za kucha. Bana, noma sana, noma sana. Naonaga pia girls wengi zinawapendeza sana. Nafikiri mwanzo alichojaribu kutujuza Hamisa ni kwamba huwa anajihusisha na hizi mambo za kupaka rangi kucha, lakini ni zile kucha mfano za bandia ambazo watu huwa mnabandika kina dada zile ndio huwa zina rangi na nini. Yeye mwenyewe kwenye kucha zake hizi natural amekuwa hapaki rangi kabisa. Sasa bwana, jana wakati yupo kwenye mbanga zake si akajisahau, kuna video ambayo ilipata nafasi ya kupostiwa kwenye Instagram yake pale, akiwa ameshikilia baadhi ya vitu. Kwa bahati nzuri, kumbe wabongo bwana hawajasahau ile ahadi ule wa promise kwamba mimi sifanyagi hizo mambo. Akiwa kwenye hiyo video clip mwenyewe yuko na furaha yake. Sasa kuna kitu alikuwa anaelezea akionyesha vidole vyake pale, ndio watu wakapata nafasi ya kuona hizo vidole zikiwa na rangi nyekundu fulani hivi, kama sio nyekundu ni pinki fulani kwa mbali au vipi. So watu wakajiuliza pia kwamba sasa wewe ndugu yetu, mbona ulisema rangi upakagi? Lakini kuna mtu kamuuliza pia kupitia Instagram yake, amepost kwenye Insta story akimuuliza pia hili swali kwamba kumbe ulikuwa unatujaza na pretend, mbona kuna rangi kwenye kucha zako? Hamisa alichokifanya amejibu kwamba siwezi jibu hili swali kila siku guys. So yamemfika hapa, mimi naona cause ni kweli Hamisa alisema hapakagi rangi za kucha. Sasa wabongo wameona, afu wabongo sio watu ambao wanasahau kabisa yani. So inabidi akae kwa kutulia Hamisa bana. Siku nyingine anapotupanga, that's why pia pale mwanzo mimi nilisema ukiwa mwongo jitahidi kuwa na time ya kumbukumbu vizuri, cause hizi mambo zinakaa mchezo fulani hivi kakujirudia. Ni ule uongo Ni kazi sana ku maintain status ya uongo mtazamaji. Endelea kuitizama Hot Chamber. Kazini wako naitwa Samba. See you next time.
Touch of Rich Star.